Habari za wakati huu na karibu katika makala ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Uliazime yako macho na masikio ni kupitisha kunako taarifa kemkem za kimichezo. Mimi ni Omar Katanga. Klabu ya Yanga imepokea ugeni kutoka klabu ya TP Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo imevutiwa na namna Yanga inavyoendeshwa na hivyo imekuja nchini kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali katika mfumo wa mabadiliko ya kiuendeshaji. Mkurugenzi wa sheria wa klabu ya Yanga, Wakili Simon Patrick, ameeleza kwa kina dhumuni kuu la TP Mazembe huku akisema kuwa ni fahari kwao kuwa mfano wa klabu nyingi barani Afrika kwa wakati huu.
TP Mazembe imekuwa imevutiwa jinsi Yanga ambavyo imekuwa ikijiendesha na maendeleo ya Yanga. Kwa hiyo leo hii wamefika hapa kujifunza jinsi gani Yanga tunajiendesha. Kwa hiyo kama mnavyojua kwamba klabu ya Yanga tupo kwenye mchakato wa mabadiliko na ule mchakato una stages mbalimbali kwa phase mbalimbali. Kwa hiyo kikubwa kilichowaleta hapa ndugu zetu wa TP Mazembe ni kujifunza ule mchakato mzima wa transformation ambao tumekuwa tukiupitia kama klabu ya Yanga. Kama mnavyojua kwamba tumekuwa na hatua mbalimbali za transformation. Tulianza na kubadilisha katiba, tukafanya hivyo, na kitu ambacho wanataka kujifunza kwa leo ni jinsi gani tumeweza kufanya mabadiliko ya statute ambayo inatuongoza kama club. Baada ya hapo tukabadilika kwa maana ya uongozi, tukapata uongozi kwa mujibu wa katiba mpya, kuwa na ile proper governing structure. Ndio kitu ambacho leo hii wanataka kujifunza jinsi gani klabu ambayo ilikuwa inaendeshwa na wanachama imewezaje kutransform kuingia katika ile model ya uwekezaji ambao muda si mrefu nadhani umma kupitia rais wetu wa club atakuja wabalishe tumefikia wapi. Kingine ni mabadiliko ya uongozi, ukizingatia kwamba kwa klabu ya Yanga sasa hivi katika vilabu vya ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ndio the most staffed club, kwa maana kwamba ndio klabu yenye viongozi na uongozi uliokamilika kila idara.
Kwa upande wa afisa mtendaji mkuu wa TP Mazembe Frederick Kitengie amesema ziara yao nchini Tanzania mbali na kujifunza kutoka kwa Yanga, lakini wanahitaji pia kutengeneza urafiki baina ya klabu hizo utakaokuwa na manufaa kwa pande zote mbili.
It is a very pride for us to see a team like Young African growing and doing all the best.
Ni fahari sana kwetu kuona timu kama Yanga imekuwa na kuendelea kufanya vizuri. Nilipoitazama picha ya mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho, nilisema siku hiyo ilikuwa ni siku yenu ya kushinda, lakini mlipoteza mchezo ule na kukosa ubingwa.
When I look at that picture, I said that that day it was your day to win, but you lost the game. But you can perform
Ila mlionyesha kiwango bora.
the
Na TP Mazembe ipo hapa kuwaona na ni heshima kwetu sote, maana tunaona sisi ni familia moja sasa.
to do the together. You can see how you are performing, so that
Maana tunaenda kusaini ubia na Yanga, lakini tupo hapa kusema Mazembe na Yanga lazima tushirikiane, maana hauwezi fanya kila kitu peke yako.
we are going to sign a partnership with Young. We are there to say Mazembe must work together. You never work alone.
Na kama ulivyo utani wa jadi kwa kawaida, afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe ametupa vijembe kwa Simba akiwataka nao kufika Jangwani kujifunza mambo mbalimbali kama walivyofanya TP Mazembe.
Wakati fulani Yanga na TP tulikuwa tunamgombea hivi kidogo Musonda tukapita naye, eh? Yanga imewezaje kuwa club tishio namna hiyo? Wametoka mbali kuja kupata hayo majibu hapa mahala ambako Young Africans ipo, hapa ambako rais wetu Engineer Hersi Said yupo. Sasa watu kama wako mtaa wa pili wanakuwa jeuri. Tumewaambia kwa maneno, njooni mjifunze, hawataki. Kinachofuatia ni bakora. Tutatoka hapa tuwachukue waje hapa kilazima tuwafundishe, ili sasa nchi yetu iwe tusambaze maarifa kwa kiasi kikubwa. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, kaiwekeni vizuri kabisa hii kwamba tumepokea ugeni mzito. Mnaweza mkaniambia yenyewe mara ya mwisho lini mnaona TP Mazembe wakija kwa ajili ya administration? Mara nyingi wanakujaga hapa kwa ajili ya mbungi, kinapigwa wanaondoka, either wafunge timu ya Tanzania au wafunge wao, lakini this time around wamekuja administration peke yao kwa ajili ya kufanya hiyo shughuli ya kujifunza. Mr. Mtina ananiambia muda na mimi nishanogewa tena, lakini hakuna namna.
Mwanachama wa klabu ya Yanga na mdau mkubwa wa michezo nchini Robert Muchunguzi amefurahishwa na timu yake kutoa ubingwa wa 30 wa ligi kuu ya NBC, huku akisema mchezo uliomsisimua zaidi msimu huu ni ule wa ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya watani Simba.
Msimu ulikuwa ngumu kutokana na ligi ilivyokuwa ngumu, lakini tunamwaga maua yetu kwa uongozi mzima wa Young Africans, kwa kuanzia kwa Engineer Hersi kuja kwa mpaka Mheshimiwa Ghalib pamoja na wachezaji na kocha kwa ujumla. Wameweza kufanya kitu kizuri, wachezaji wameweza kumsikiza kocha anasemaje, na pia mashabiki nao wameweza kuweka mchango wao kuhakikisha wanaitika kila mechi ikichezwa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu, kila kitu kimeenda vizuri mpaka tunapata huu ubingwa. Mchezo ambao ulinisisimua kwa msimu huu ni Young Africans na pamoja na Simba ambao tulipiga goli 5 kwa sababu ilileta mushkeli katika timu ya Simba. Hiyo mechi sitaisahau siku hiyo, na nilifurahi katika toka nimezaliwa katika furaha nimeshaipata. Hiyo ni furaha mojawapo nilipata kwenye siku ya mechi ya Simba na Yanga. Mechi nyingi zilikuwa ngumu ngumu kwa sababu ukiangalia ukicheza na Azam, ukicheza na Simba, ukicheza na Mtibwa, ukicheza na nani, wote hao walikuwa wamejipanga vizuri kuhakikisha wanaikamia Young Africans, kwa sababu waliona Young Africans usajili wake ulikuwa ni mkubwa kuliko timu nyinginezo na kikosi kilikuwa ni bora kuliko vinginevyo. Kwa hiyo walikuwa wanaangalia akicheza na mtu, klabu yote ikicheza na Yanga anajua kwamba hapa naenda kufanya kazi ya ziada. Klabu ya Yanga ni klabu kubwa na tunatafuta njia za kuweza kukaa vizuri na Young Africans kuhakikisha shughuli mechi kama hizi, mechi kubwa kama hizi pale inavyokuja tuwe pamoja kuhakikisha tuonyeshe uwezo wetu na si wa Young Africans iweze kuona uwezo wetu wa Robi One Pharmacy kwenye utoaji wa huduma za kiafya. Tunatamani sana kuwa karibu na Young Africans kutoa huduma hizo za kiafya kuhakikisha afya za watu zinaimarika.
Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Wallace Karia amesisitiza kuwa msimu mpya wa mashindano 2024-2025 utaenda sambamba na mipango ya kuhakikisha ligi kuu soka ya NBC Tanzania inaenda kuwa miongoni mwa ligi kubwa barani Afrika, wakati huu ambapo nchi ipo katika maandalizi ya kuelekea AFCON ya pamoja 2027. Na katika eneo ambalo ataliwekea msisitizo ni viwanja kutokana na mahitaji ya ubora wa ligi yenyewe. Rais Karia ameyasema hayo siku chache tu baada ya TFF kupitia bodi ya ligi Tanzania kuandaa mkutano maalum wa wenyeviti wa timu zote zinazoshiriki ligi kuu ya NBC unaolenga kutoa miongozo ya ufanikishaji wa maombi ya leseni za vilabu kwa ajili ya kushiriki ligi na michuano ya CAF.
Msimu unaokuja tutakuwa wakali zaidi kuhusu miundombinu ya viwanja. Tumetoa muda mrefu sana, kuna vitu tunaongeza, tuna upgrade standard ya viwanja vyetu. Kwa hiyo msije mkashangaa kwamba tume encourage watu watengeneze viwanja vyao, lakini basi sio la kiwanja tu, kuna vitu vingi na tumewaachia. Wale ambao tumewaachia wana miaka mingi wamebaki pale pale, hawajaenda zaidi, tunaweza tukawaweka pembeni kwamba hivi viwanja hapana, kwa sababu tumewaruhusu, labda tumewapa moyo, lakini kuwaruhusu wamebweteka, wamesimama pale pale. Kwa hiyo hilo nizungumze tu kama rais wa shirikisho, kamati zangu nimezipa maelekezo kwamba wawe kidogo waongeze standard. Sasa hivi sisi sio Tanzania ile tulikuwa tunaifikiria, ni Tanzania ya mpira ambao unaangaliwa dunia nzima. Kwa hiyo hatuwezi kufanya majaribio, itakuja itatutia madoa.
Geita Gold FC imetoka suluhu dhidi ya Coastal Union katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa leo jioni uwanja wa Nyankumbu mjini Geita. Matokeo haya yanazidi kuiweka Geita Gold katika nafasi ya hatari ya kushuka daraja ama kucheza playoff, ambapo imefikisha alama 24 katika nafasi ya 15 ya msimamo, huku Coastal Union ikiendelea kusalia nafasi ya 4 kwa kufikisha alama 37. Kocha mkuu wa Geita Gold Dennis Kitambi pamoja na kocha mkuu wa Coastal Union David Ouma wamezungumzia matokeo hayo na kila mmoja akieleza matarajio yake katika mechi zinazofuata.
Hatukuweza kuweka mpira nyavuni. Tumetengeneza chances, mpira tunajulia tena kwamba sisi tuna dominate opponents wetu, lakini tatizo letu kubwa ni kwamba mpira tuingize nyavuni. Hilo ndio tatizo kubwa.
Kukamilika kwa mchezo wa leo kunamaanisha tumesalia na dakika amini na michezo mitatu ya ligi kuu ya NBC. Hipi nafasi ya Geita katika kuiokoa maisha yao kwa msimu ujao?
Tayari tupo katika nafasi ngumu sana kwa sababu huu ulikuwa mchezo ambao tungepata alama tatu angalau tungekuwa na matumaini. Tumedondosha hapa alama mbili muhimu sana. Tuna mchezo mwingine Tarehe 21 dhidi ya Simba away. Kwa hiyo katika hiyo michezo mitatu inabidi tuendelee kufight. Hicho ambacho tunaweza kufanya kwa sababu haijaisha mpaka iishe.
Nataka kuwapea kongole pia Geita, wamesukuma very hard through the center, but of course today sometimes you want to win ugly, but reality ni opponent alishaona. So I give my players congratulations to maintain it. We had good chances also in the game. 3 against 2 ndani ya box two times. I expect my player to bury this in the net. Nilitaka control my box in the beginning. So ile long ball zao nafikiria ukiangalia vizuri that my defenders waliweza kucheza vizuri. The only thing nothing progression yetu especially through the midfield ingeweza work vizuri na think tungekuwa na bigger edge in the game. But reality the geography ya kiwanja hapa, atmosphere hii area, of course Geita wako na advantage. So for us tuliweza control katika mechi. We say thank you for this point because also tutakuwa na opportunity to play home.
Naye mkuu wa wilaya ya Geita Hashim Komba amejitokeza na kueleza mkakati wa uongozi wa serikali ya halmashauri ya mji wa Geita kuiunga mkono Geita FC iendelee kusalia kunako ligi kuu ya NBC msimu ujao.
Timu yetu ya mpira wa Geita ni timu ambayo ni fahari yetu kwa ujumla. Ni timu ambayo imekuwa ni alama kwa wilaya yetu, ni alama kwa mkoa wetu. Kwa hiyo kazi kubwa tulionayo kama viongozi ni kuweza kuwaleta watu wote pamoja katika hatua hizi za mwisho ili tuhakikishe kwamba tunabakia ndani ya ligi kuu. Tumemaliza mpira hapa, tumechukua pointi moja nyumbani, bado tuna michezo mitatu mkononi. Tunajua kwamba ni michezo migumu, tuna mchezo dhidi ya Simba Sports Club, tuna mchezo dhidi ya Azam na tuna mchezo dhidi ya Singida. Lakini wajibu wetu tuliona kama viongozi ni kushirikiana na technical bench tuhakikishe kwamba mahitaji yote muhimu ambayo watakuwa wanahitaji yaweze kupatikana ili walau timu yetu iweze kuendelea.
Kwa nukta hii tunapata mapumziko mafupi, tarajia tena hapa kuendelea na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omar Katanga, endelea kuwa nami. Naam, karibu tena sasa tuendelee na makala haya ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Bado uko nami Omar Katanga na tuangalie kivumbi cha ligi kuu ya NBC. Dodoma Jiji FC imetoka suluhu na Namungo FC katika mchezo wa ligi kuu hiyo uliomalizika usiku huu katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Matokeo hayo yameifanya Dodoma Jiji ifikishe alama 30 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, huku Namungo FC wao ikifikisha alama 31 kunako nafasi ya 4. Nafasi ya 8. Dodoma Jiji imesaliwa na michezo minne ikiwemo wa Mei 17 mwaka huu dhidi ya Simba katika uwanja huo huo wa Jamhuri Dodoma, huku Namungo FC ikisaliwa na michezo mitatu kumaliza msimu huu wa ligi kuu ya NBC. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga Rajab Abdallah amekabidhi jenereta kwa baraza la wadhamini wa mkoa huo kwa ajili ya matumizi ya kuwasha taa kunako uwanja wa CCM Kirumba, CCM Mkwakwani mkoani Tanga. Taarifa zaidi hii hapa na Mariam Shedafa.
Kama ilivyokuwa kwenye viwanja mbalimbali nchini kwamba kampuni ya Azam Media Limited ilifunga taa ili kuwezesha mpira kuchezwa nyakati za usiku, huku Chama cha Mapinduzi ambao ndio wamiliki wa viwanja hivyo wakitakiwa kununua jenereta kwa ajili ya kuwasha taa hizo. Katika uwanja wa CCM Mkwakwani awali lilinunuliwa jenereta ambalo lilikuwa na changamoto, hivyo kuundwa tume ya uchunguzi ili kuwachukulia hatua wahusika. Lakini wakati hilo linashughulikiwa, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Tanga Rajabu Abdallah amenunua na kukabidhi jenereta lingine lenye thamani ya shilingi milioni 40.
Wakati tunaendelea na michakato hiyo kuchukuliana hatua, na tumegundua jenereta ile si mpya, lakini hata kama ingekuwa ni used, lakini used ambayo inaweza kuleta tija kwetu, tusingekuwa na shida yoyote. Lakini kasema lazima tupate jenereta nyingine mpya.
Wakati wa hafla hiyo ya kukabidhi jenereta, baadhi ya viongozi wa timu za mkoa wa Tanga wakiwemo Coastal Union na African Sports wakatoa shukrani kwa mwenyekiti kwa kuwasaidia mambo mbalimbali, huku wakiomba maboresho ya uwanja wa Mkwakwani.
Sisi tumepokea kutoka kwako zaidi ya milioni 50 mpaka sasa kwa ajili ya kuendesha klabu yetu. Sasa mfano wako ni wachache sana na ni nadra kutokea katika ulimwengu huu.
Umetupatia pesa nyingi sana. Umetupatia milioni 20, ukatupatia tena milioni 3, ukatupatia tena na tena, zote zimetumika kwa ajili ya safari na kuiwezesha African Sports.
Na hapa mwenyekiti Rajabu pamoja na mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Burian wakaeleza namna walivyojipanga kuzisaidia timu za Coastal Union na African Sports ambayo kwa sasa imepanda kucheza daraja la kwanza.
Tunakwenda kushirikiana kwa pamoja Kuhakikisha African Sports inakwenda kupanda ligi kuu. Naamini kwa kufanya hivi tunakwenda kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha Coastal Union anakwenda kuwa bingwa wa ligi kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, inawezekana.
Tunajua michezo ni ajira, michezo ni afya na michezo ni uchumi. Timu zinapokuja hapa kwetu, fedha nyingi zinabaki. Sasa tukiwa na timu mbili, na ndio maana tutataka tuwashike sana mkono wa African Sports.
Mariam Shedafa, Azam Sports.
Mwanariadha mkongwe nchini Nzaeli Kyomo ambaye amewahi kuiwakilisha nchi katika mashindano ya riadha ya Olympic mara mbili na Jumuiya ya Madola mara tano amerejea nchini na kuamua kuzisaidia shule kuibua vipaji vya michezo mbalimbali. Kyomo ambaye ni mzaliwa wa wilaya ya Mbozi mkoani Songwe ameanza kwa kufundisha riadha katika shule ya sekondari Igulusi iliyopo wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya, ikiwa ni miongoni mwa ahadi alizozitoa akiwa nchini Marekani anapoishi. Kakuru Msimu huyo hapa kutoka Mbeya na taarifa zaidi.
Mwanariadha huyo amesema atafundisha michezo mbalimbali katika shule hiyo ikiwemo mbio fupi, karate, barerina, kuruka kamba pamoja na mchezo wa mpira wa miguu ili kutoa fursa kwa vijana kuonyesha vipaji vyao.
Ningependa kwa sana kuifadhili michezo katika shule hii mita 100, mita 200 na mita 400 na relay. Kwa sababu hii michezo ndio ilinifanya mimi nizunguke dunia, ndio ilinifanya mimi nipewe scholarship Marekani na ilinifanya nikimbie Europe yote. Kwa hiyo hizo ndio mbio zangu hizi, na mpaka wa leo bado naishikilia rekodi ya Tanzania na before nilikuwa naishikilia mpaka rekodi ya Afrika.
Uongozi wa shule umemshukuru na kumpongeza Kyomo kwa uamuzi wake wa kuichagua shule ya sekondari Igulusi kati ya shule nyingi zilizopo kwenye mikoa ya Mbeya na Songwe. Mwenyekiti wa bodi ya shule Joseph Nsemwa amesema wamepokea kwa furaha baada ya kilio cha muda mrefu cha ukosefu wa ufadhili kwenye sekta ya michezo.
Niseme tu Mungu aliyemuongoza mahali hapa alikuwa na makusudi maalum, kwa sababu tumekuwa na kilio cha muda mrefu katika shule yetu, tukitamani sana kuwapata wafadhili ambao wanaweza kuibeba hii shule kwa namna moja ama nyingine.
Kana kwamba hiyo haitoshi, ujio wa mwanariadha huyo umepokelewa kwa furaha kwa upande wa wanafunzi kufuatia ufadhili huo na kuahidi kuitumia vyema ili kutimiza ndoto na malengo walionayo juu ya vipaji vyao.
Kuna vitu mbalimbali ambavyo amekuja katika kuwekeza katika shule yetu, ambapo amekuja kama mama mlezi ambaye anachukulia kama sisi ni wanaye kutoka tumboni.
Napenda sana kumshukuru mdhamini wetu, mama yetu aliyekuja kutembelea Igulusi Sekondari. Tunasema asante kwa sababu anazidi kutusogeza mbele na kutufanya vipaji vyetu viendelee kusogea mbele.
Tupo vizuri kwenye michezo, tupo vizuri darasani. Tunapenda sana michezo, tunapenda sana elimu. Kama jinsi wanavyosema kwamba michezo ni ajira.
Ifahamike kwamba kwa sasa michezo ni ajira, hivyo wazazi na walezi wanapaswa kuwasaidia watoto wao ili kushiriki matukio mbalimbali ya kimichezo. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Mpaka kufikia hapa tuseme hatuna la ziada katika makala hii ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa muda wote umekuwa nami Omar Katanga, na uwe na usiku mwema.